Viongozi wa dini katika kaunti ya Siaya wamelaani ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika siku za hivi karibuni na kutoa wito kwa idara za usalama kushika doria ili kupunguza ongezeko la utovu wa usalama.
Wakizungumza katika eneo la Uranga kwenye kaunti ndogo ya Alego Usonga, viongozi hao wa kidini chini ya mwenyekiti wa askofu mkuu James Apio Anyango wa kanisa la The Rock Creek Victory Church of Christ wameeleza kuwa ni kusikitishwa na visa vya watu kupotea kisha kupatikana baada ya siku kadhaa wakiwa wameuawa. Vilevile uvamizi wa wizi kwenye maduka. Wito wao ni kwamba kamanda wa polisi na kamati nzima ya usalama katika kaunti ya Siaya ihakikishe wakazi usalama, hususan msimu huu wa kampeni za uchaguzi mkuu ambapo huenda visa vya uhalifu vikaongezeka.
To stop these acts of thuggery that make people to fear for their lives.
Disappearance of some young kids have been reported. Nothing has been done. And more so even to the vulnerable people like the widows who have nothing, but still thieves come, break into their shops, steal their properties, but nothing has been done. So we are just appealing that something needs to be done because now people live in fear.
So what I am also appealing is the county of Siaya, the Kenya police, so that they beef up security. Because that same night I realized, I was told that there was around 4 people that were murdered in that same night in Bondo. So please, I'm just appealing to our police, Kenya government to beef up security.
Serikali ya Siaya County waweze kukaza kamba ili wajangili wajambazi waweze kurudishwa nyuma, kwa sababu tunaendelea wakati wa uchaguzi, hatujui kitakachotokea mbele.